Sawa. Mambo vipi?
Poa sana.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa John Mathias Ochieng kutoka maeneo ya Nakuru County.
Maeneo ya Nakuru County.
Yeah.
So my guys, kumbuka tunasikiza ground, tunataka tujue ground inasema aje. Mambo na one time, maoni yako ni yapi?
Mambo na one term tunaona iko sawa.
Iko sawa.
Tutapee yeye kwa sababu tumeona huko juu pia kuna mambo mingi. Na kwa maoni yangu tu naomba Bwana Ruto, mahali unatusikiza kama huko, tunaomba sisi kama wana bodaboda ulituhimiza kwamba wana bodaboda watainuliwa cheo. Na upande wa bodaboda, hii bodaboda yetu nilisikia kusema kwamba pikipiki zitarudi kama kitu kama 95 95,000 kutoka 190, ambayo hapo tutashukuru kama itakuwa hivyo.
95,000 kutoka 190.
Mheshimiwa, tunaomba iendelee hivyo hivyo na kura tutakupea.
So umesema akiwa ile ID ambayo aliwapea pale State House ya pikipiki kutoka 190K to 95K, akitimiza hiyo ahadi mtamrudisha two term.
Tutamrudisha tu term aendelee term nyingine, kwa sababu hatuoni mtu mwingine, ni yeye tu tunaona, yeye ndio macho yetu.
Hamuoni mtu mwenye anaweza mtoa? Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Unafikiria itakuwa virahisi kuiba election 2027 venye tunasikia ground inasema isipotosha watu wake wanasema isipotosha watajazilia?
Haijulikani maana wanasema chenye hajafika bado hujajua. Hiyo wakati ikifika ndio tutajua, but tunaomba hii kura ikuwe ni amani na wakamilifu, isikuwe na mambo na furugu hapa na kule kama yenye ilipita. Yeah.
Wewe kama wewe ni mtu wa piki, challenges gani unapatana nazo ukiwa hapa kwa ground?
Mi ni mtu wa bodaboda. Challenges ni mingi. Saa zingine kama upande wa mafuta unapata ya kwamba mafuta sahii imepanda. Ukiambia mteja atoe hata 150 kwenda hata kama ni town, anaona ugumu ya kwamba anasikia uchumi imemfinya, na akitoa hiyo anaona pia amefinyika mahali, so inabidi jukumu tu inakuwa kwetu sisi wenyewe, tunaona venye tuna negotiate na customer.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, maoni mazuri sana kutoka kwako. Kuna timu hapa imejipanga kumpeleka Mr. President 2027 nyumbani. Mimi nitakusomea tu alafu utanipa wasia wako. Sawa sawa. Niko na Kalonzo, niko na Matiang'i, niko na Maraga na niko na Gachagua. Nani unafikiria ikifika 2027 anaweza mpeleka nyumbani?
Mwenye naona anaweza mpeleka nyumbani ni Gachagua, kwa sababu Gachagua huyu ndio mtu alikuwa running mate wake na anajua yeye underground In and out, manake walikuwa na yeye kwenye kiti.
Gachagua. Wanamjua in and out, eh? So election ikiholdiwa leo utapigia Ruto ama utapigia Gachagua?
Hatujajua kwa sababu unajua hiyo wakati ikifika ndio tutaamua kwa ballot box.
Kwa maoni tu yako, yani akiwekwa tu hapa leo Gachagua na Ruto utapea nani?
Tutapea Ruto.
Utapea Ruto, eh?
Yeah.
Sawa. Unafikiria Raila atamsupport Ruto 2027 ama atamruka? Wewe kama mtu ya Nyanza tena Mjaluo kutoka huko unamwita baba, eh?
Yeah. Tunamuita baba.
So wewe unaona atamsupport ama atamruka?
Atamsupport kwa sababu ako kwa serikali. Yeah.
Atasupport Ruto, eh?
Atasupport Ruto.
Sawa sawa. Swali lingine. Gachagua tumeona amejipanga kweli kweli kumpeleka Mr. President ICC. Unafikiria itakuwa virahisi kwake kumpeleka ICC ama hizo ni story tu za jaba?
Hiyo ni story tu kwa sababu alibandua yeye kwenye kiti ambaye alikuwa chairman wake, na unajua ukitolewa mahali kwa mafuta bila we kujua, lazima kuna ile uchungu utafeel. So mi naona hiyo itakuwa ni kama ndoto.
Oh, ni ndoto tu. Yaani hizo vita yao ni personal, eh?
Hiyo vita yao ni personal tu.
Asante sana. Ujumbe yako ni ipi kwa wana bodaboda?
Ujumbe wangu ni kwa wana boda boda, tushikanane, tushikane ili wakati ikifika hiyo wakati wa kura tuweze kurudisha huyu jamaa na huyu mtu pia tuko na imani ya kwamba atatusaidia.
Mr. President.
Yeah.
Sawa sawa, wana bodaboda na Wakenya wengine wamesema mrudishe Ruto akuwe two term, eh? Atatusaidia maendeleo atafanya 20 kutokea 2027 kuendelea.
Kuendelea.
Sasa ni kujipanga, eh?
Saa hii ni kujipanga.
Maoni yake hiyo, msimpige mawe. Thank you guys for watching. Tukutane to the next episode. Bye bye. Asante sana.
Asante.
Hawezi patana nayo one time.
Kuja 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 kuja.
Kuja hata wewe uongee.
Kuja, wacha ni umekata. Kata kata tu.